Mambo mbalimbali kuhusiana na sekta ya ujenzi ndiyo ambayo yanafanyika katika eneo hili. Mimi ni Maulid Kambaya, mwenzangu katika eneo hili ni Janet Leonard, na tukwambie tu ya kwamba kwa sasa akili ama mambo mengi yanaelekezwa katika suala zima la teknolojia. Pembeni yangu naona kuna mitambo mbalimbali ambayo iko hapa. Tukizungumzia Wizara ya Ujenzi, ni wizara ambayo hakika maisha yetu wa Tanzania, maisha ya watu wengi yanatazama katika Wizara ya Ujenzi, na hii ni mitambo ambayo naona hapa. Mitambo hii kila mmoja una kazi yake katika suala zima la kuhakikisha kwamba barabara zinakuwa na viwango kwa namna moja ama nyingine. Wakikaribia wenyewe wenye kazi yao hii sasa watatujuza kwa utuo kabisa kwa namna gani mitambo hii inafanya kazi barabarani. Utaona kuna gari ina kamera kama hii ya juu, kuna vitu mbalimbali ambavyo hakika vimewekwa kwa makusudi ili ujenzi wa barabara ambao unafanyika hapa nchini na maeneo mengine basi uwe madhubuti kabisa. Pembeni yangu hapa kuna gari ambalo hii ni gari ambalo naweza nikasema ni gari tembezi. Hii ni gari la TEMESA ambalo kazi yake wanaita mobile, ambalo linakwenda popote pale kwa lengo la kufanya shughuli mbalimbali. Na humu ndani nikiingia wapo wenyewe ambao wanaendelea na shughuli za hapa na pale. Mimi ukiniuliza hii nitakwambia ni jeki, naifahamu. Bwana, inakuwaje?
Safi, vipi?
Salama kabisa. Unaitwa nani?
Naitwa Richard Wycliffe Mwakibinga.
Richard, tuambie hili gari hasa kazi yake ni nini?
Hili gari ni karakana inayotembea. Yaani ukiachana na karakana, unavyoleta gari karakana, na humu kuna kila kitu ndani ambavyo vipo karakana tunafanyia kazi.
Sogea kwa hapa kidogo Richard.
Kwa mfano hizi hapa ni safe stand ambazo tukipiga jeki tunatega kwa ajili ya usalama. Ndio. Na hii hapa ni bench work ambayo ni meza ambayo tunafanyia kazi. Ukiwa unafanya kazi, kuna baadhi ya kazi inabidi ufanyie kwenye meza ili kazi yako iwe vizuri. Ndio. Na hii hapa ni vice kwa ajili ya kufungia unapofanya kazi yako. Hii kinakusaidia kwa ajili ya kushikilia unapolifanya ile kazi yako vizuri. Ndio.
Self ambao umefungua hapa, kuna kifaa ambacho naona hapa hiki. Unaweza kukinyanyua kwa faida ya mtazamaji.
Asante. Hii hapa inaitwa diagnosis machine. Sababu watu wengi wa karne za zamani, ufundi wa zamani tulikuwa watu wanakisia. Sasa hizi tunafanya kitu kwa reality. Yaani unajua kwamba kitu fulani kwamba kwenye gari kucheki vitu vya umeme kwamba wapi panasumbua, wapi hapapo sawa. Tukiingiza hii mashine itatuambia kila kitu kwamba kwenye gari yako kuna tatizo gani au kuna shida gani.
Uwepo wa karakana hii ambayo ni tembezi, karakana ambayo inatembea, kwa namna gani imewarahisishia kazi zenu?
Cha kwanza imeturahisishia kumfikia mteja kwa wakati na kwa haraka zaidi.
Haya, Richard huyo kutoka TEMESA, wakala hawa ambao tumezungumza naye ametuambia gari hii ama karakana. Mimi naweza nikasema gari, lakini wenyewe wanakuambia ni karakana, na hii ni karakana tembezi ambayo popote pale unaweza ukawa gari yako imeharibika sehemu yoyote ile, gari hili linakuja mpaka katika eneo lako na kufanya kazi. Nimekwambia kwamba ukizungumzia sekta ya ujenzi ni sekta ambayo inamgusa kila mtu, yani kila Mtanzania anaguswa kwa namna moja ama nyingine. Ili utoke nyumbani uende kazini, utapita katika barabara, ujenzi wanahusika. Hapo ulipotoka nyumbani kuna majengo, ujenzi wanahusika. Umeme ambao wanaotumia pia wanahusika watu wa ujenzi. Kwa hiyo ni mambo mengi ambayo yanafanywa na idara hii chini ya Wizara ya Ujenzi. Nilikwambia awali kwamba mimi ni hapa baadaye nitaungana na Janet Leonard, na hii ni mitambo mbalimbali na mambo mengi ambayo yanafanywa katika maeneo haya na Wizara ya Ujenzi. Hakika kwa sasa wamejipanga kuhakikisha ya kwamba mambo yanakwenda vizuri, kwani taifa ni ujenzi, tujenge pamoja. Taifa ni ujenzi, tujenge pamoja. Hivyo kama ambavyo nilikwambia awali, magari haya ambayo yako hapa yapo katika swala zima lile la mambo ya kiteknolojia, kwa namna gani mambo yanakwenda vizuri. Naungana na mtu mwingine kutoka chini ya wizara hii ya ujenzi ili aje atuambie kuhusiana na mitambo hii ambayo inaonekana hapa. Kaka, habari za wakati huu?
Salama mkuu, habari ya asubuhi mtangazaji.
Salama, salama kwa hapa tuzungumze vizuri. Ehe, jina lako ni nani?
Naitwa Engineer Ndaji Simon Maige.
Tunaona hapa mmejisheneza kwa mitambo kama hii, nini hasa ambacho kinafanyika?
Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Huku na mtazama huu jamaa.
Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema. Pili, napenda kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kutuwezesha na kuiamini Wizara ya Ujenzi kuendelea kutumia pesa za kwa ajili ya maendeleo ya wananchi. Lakini tatu, napenda kushukuru Wizara ya Ujenzi Kuendelea kuiamini wakala wa barabara TANROADS kwa kuendelea kufanyia kazi wananchi kwa ajili ya maendeleo ya nchi kwa ujumla.
Katika shukrani hizo bila shaka na mmewezeshwa, tunaona sasa tunakwenda kiteknolojia zaidi. Tujuze mitambo ambayo tunaiona hapa mbele yetu ni mitambo gani na inafanya kitu gani?
Hii mitambo unaiona hapa yote ni mitambo maalum ya ukaguzi wa barabara. Kila mmoja unapima kwa namna yake, lakini yote ni mitambo maalum kwa ajili ya ukaguzi wa barabara. Kwa hivyo tukianza na mtambo huu, huu ni mtambo maalum wa ukaguzi wa barabara, unapima barabara zile za lami. Tunajua barabara nyingi sasa hivi Tanzania, barabara chache sorry, barabara nyingi ni nzuri, lakini barabara chache na ukiwa unapita umeshaona mtangazaji, zinakuwa zina mashimo, zina mpasuko pasuko, lakini pia zingine zinabanduka banduka. Kwa hiyo mtambo huu au mitambo hii yote itakuwa ni mwarobaini wa tatizo hili. Tutaweza kukagua na taarifa ambazo tutakuwa tunazipata kwenye zile barabara baada ya kupima zitatusaidia kuzichakata na kutoa taarifa barabara ni kilomita ngapi sasa ziko katika hali nzuri na ni kilomita ngapi sasa ziko hali ya wastani na ni kilomita ngapi zina hali mbaya.
Katika huo ukaguzi ambao mnafanya ni kitu gani hasa ambacho mnakuwa mnakikagua katika barabara au kipi ambacho mnakizingatia mnapokuwa mnakagua barabara?
Kwanza tuna mambo ya msingi tunazingatia ni kwamba lazima barabara iwe na viwango vilivyokubaliwa wakati inajengwa. Kwa hiyo mtambo huu utakapokuwa unapita unapima kwa kulinganisha na viwango vilivyokuwa vimesetiwa wakati wa inaanza kujengwa ile barabara. Kwa hiyo kama kuna upungufu basi mtambo huu utakwambia bana, hii barabara haijafikia kiwango. Then sasa kama ni utaratibu wa kuchukua hatua, kama ni marekebisho ya haraka au labda ni mkandarasi kurudia, basi ataambiwa kurudia.
Kuna mitambo mitatu ambayo naishuhudia hapa, yote yanafanya kazi moja ama kila moja na kazi yake?
Zote zinafanya kazi ya kupima barabara, isipokuwa mfano kama hii hapa, hii inapima, nimesema inapima kwa juu, inaangalia mashimo, inaangalia mpasuko, inaangalia mbonyeo wa barabara, lakini inaangalia pale mmomonyoko wa kokoto kwenye lami au kuvuja vuja kwa lami kwa juu. Lakini ile pale inapima tabaka lote la lami kuanzia chini mpaka juu. Na ile kule na yenyewe pia inapima kwa juu pia, lakini pia inaangalia zile tabaka zina unene kiasi gani moja moja. Yes, kwa zote zina.
Kwa hiyo wataka tuwaaminishe Watanzania kwamba kufika kwa mitambo hii hapa nchini bila shaka imenunuliwa awamu hii ya sita na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo ile masuala ya barabara imekamilika, alafu baada ya siku mbili tatu inakuwa na mashimo, alafu inakuja inaombiwa bajeti tena kwamba barabara hii haifai tena kupitika. Kwa hiyo mwarobaini umepatikana sasa hapa.
Kabisa kabisa, mwarobaini utakuwa umeshapatikana. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, na tunaomba pia kwanza na pia kwa Waheshimiwa wabunge kwa kupitisha bajeti ya mwaka jana. Tunashukuru sana, ndio imetuwezesha tumeweza kupata mitambo kama hii. Lakini pia tunaomba hata mwaka huu pia Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi atakapokuwa anasoma ile bajeti yake hivi karibuni bungeni.
Kesho na kesho kutwa.
Naam.
29 na 30.
Ya, tunaomba sana Mheshimiwa Spika pamoja na wabunge wote kwa ujumla watusaidie, msaidie Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi basi wapitishe hii bajeti ya ujenzi ili tuweze kuhudumia zaidi wananchi, tuweze kupima barabara zote kwa haraka na tuweze kuongeza mitambo mingine tena kama hii.
Lakini uwepo wa mitambo ni jambo moja, lakini uadilifu kwa watendaji ni jambo jingine. Nyinyi watendaji mmejipanga vipi kufanya uadilifu ili fedha ambayo serikali inatenga kwa ajili ya Wizara ya Ujenzi zitumike ipasavyo na siende tofauti na ile makusudio yake?
Kwa kweli sisi kama Wakala wa Barabara Tanzania tuko tayari kufanya kazi muda wote, usiku na mchana, na tunaomba tu Wizara ya Ujenzi pamoja na Mheshimiwa Rais waendelee kutuamini. Sisi tuko tayari kufanya na kufika wilaya yoyote, hata wakala zingine ambazo zinafanya kazi kama za kwetu tunaweza tukasaidia kwenda kupima barabara zao.
Naam, asante. Na mtazamaji, taifa ni ujenzi, tujenge pamoja, ndio kauli mbiu ambayo wanajinasibu nayo wizara hii ya ujenzi. Na tumezungumza mambo kadha kadha kuhusiana na mitambo hii ambayo imeonyeshwa hapa, lakini tukaambia kwamba kesho tarehe 29 na 30 ndio siku ambayo wizara hii ya ujenzi itasoma bajeti yake kwa wabunge na kisha kuweza kupitishwa. Wabunge wataijadili na kupitishwa, na tutajua basi ni kiasi gani hasa ambacho kitatengwa kwa Ajili ya wizara hii ili endelee kufanya mambo mengi mazuri zaidi. Wizara ya Ujenzi ukiwazungumza ni wizara ambayo imejisheneza, ina wataalamu wengi na mambo mengi kabisa. Naungana na ndugu yangu mwingine hapa ama mtu mwingine pia aweze kutuambia nini hasa ambacho anafanya katika wizara hii.
Naitwa John Malisa, ni mhandisi mwandamizi kitengo cha utafiti na maendeleo. Sisi pia tunafanya utafiti na uchunguzi na upimo na upimaji wa ubora wa barabara zetu. Tunatumia mitambo ya kisasa kabisa inayotumia teknolojia ya kisasa ambayo tuna uwezo wa kunyambulisha barabara ilivyo, tabaka za barabara bila hata kutoboa. Na kwa hivyo tunaweza kupata taarifa za kina na za haraka kwa mtandao wetu wote kwa wakati mfupi. Tukiangalia mwandishi, tuna wenzetu kwa mfano madaktari wanaweza kuweza kuchunguza ubongo kwa kutumia vipimo kama MRI bila hata kufanya upasuaji. Na sisi pia tumejipanga, tuna mtambo wa kisasa ambao unaweza kunyambulisha tabaka za barabara, hali ya ubora wa barabara bila hata kutoboa. Kwa maana hiyo,
Katika utafiti ambao mnafanya, tunashuhudia kuna baadhi ya maeneo barabara inajengwa, inakamilika, inakabidhiwa, lakini muda mfupi tu barabara ile unakuta imeharibika. Ni je, huku ni kufeli katika utafiti, katika ujenzi ama nini ambacho kinasababisha mambo kama haya?
Kuharibika kwa barabara kuna sababu nyingi. Sababu zingine ni sababu tu za ujenzi wenyewe au sababu zingine zinasababishwa na mabadiliko ambayo hayakutegemewa kwa muda huo. Haswa tukiangalia kipindi hiki cha mvua za El Nino, unaweza kukuta hiyo sababu kama hizo hazipo kwenye usanifu, ni vitu vimetokea bila kukusudiwa kwenye usanifu. Kwa hiyo hali ya uharibifu wa kawaida unachukua muda mrefu kutokana na usanifu tulioweka. Mara nyingi barabara inaanza kuharibika kuanzia miaka kama 10 mpaka 20 kutokana na usanifu tulioweka.